Kutoka bungeni Dodoma tuelekee kanda ya Ziwa huko mkoani Mwanza, ambapo viongozi wa kijiji cha Sambi na Nabweko wilayani Ukerewe wametakiwa kuhakikisha mtu anayedaiwa kumpa ujauzito mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Irugwa anakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria haraka iwezekanavyo. Akizungumza na walimu na viongozi wa kijiji na kata ya Irugwa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wa kijiji na kata kutochukua hatua dhidi ya watu wanaowapa ujauzito wanafunzi na kuwasababisha kushindwa kupata elimu. Tujiunge na Reginald Desika kwa ripoti kamili.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Frank Bahati amefika katika shule ya msingi Irugwa wilayani Ukerewe kufuatia taarifa za kuwepo kwa mwanafunzi aliyeacha shule kutokana na ujauzito, huku viongozi wa kijiji na kata ya Irugwa wakishindwa kuchukua hatua dhidi ya mtuhumiwa.
Watoto kuacha shule kwa mimba, mwalimu mkuu unakaa kimya, viongozi, serikali ya kijiji mnakaa kimya. Sasa nashangaa sana, mtakuwa mmekaa kimya, mhusika anajulikana, mtoto yuko nyumbani, na mtoto usipompata mtajua serikali ya kijiji, yaani nataka nimuone, mtajua amefichwa.
Kutokana na viongozi hao kudai kutokuwa na taarifa ya mwanafunzi aliyeacha shule kutokana na ujauzito, mkurugenzi mtendaji Frank Bahati aliamua kufunga safari moja kwa moja hadi nyumbani kwa wazazi wa mwanafunzi huyo ili kupata ukweli.
Sasa wewe kama mzazi, tumesikia binti yako ana ujauzito na yuko darasa la saba, tumeshuhudia huyu bado ni mali ya serikali. Sasa wewe kama mzazi huwezi kulaumiwa, lakini umechukua hatua gani?
Wakati anakuwa na mimba nilienda mpaka ofisini, mtendaji wa kijiji anajua, Eh, si ndipo tunaanzia sasa, mtaka nianzie wapi?
Mtendaji wa kijiji. Sawa.
Eh, nilifika ofisini kwa mtendaji, nikatoa taarifa zangu kwa mwenyekiti, nimetoa taarifa zangu basi.
Mwanafunzi huyu wa darasa la saba shule ya msingi Irugwa ambaye alipaswa kuwa darasani na wenzake kwa maandalizi ya mtihani wa darasa la saba amelazimika kurudi nyumbani kulelea mimba, huku mtuhumiwa aliyempatia mwanafunzi huyu ujauzito akirandaranda mitaani na viongozi wa kijiji na kata wakilifumbia macho suala hilo.
Kwa hiyo naomba mniambie mazingira mliochukua, hatua mlizochukua. Kwanza ni watoto wangapi hapa wameacha shule kwa ajili ya mimba? Na baada ya kugundua kwa mfano huyu aliacha shule, mmechukua hatua gani upande wa serikali ya kijiji na upande wa shule?
Yaani nimezunguka mara 10 kwake, lakini kwa napigwa mpira tu, napigwa chenga tu. Unaona? Sasa hivi leo anasema anataka kukana eti mimi sijafika kwake. Mbona mwenyekiti amesema kwamba nikikwenda kwa mwenyekiti nyumbani, na wakati walikuwa ofisini wote.
Baada ya kudhihirika wazi kwa viongozi hawa walikuwa na taarifa ya mwanafunzi aliyeacha shule kutokana na ujauzito, Frank Bahati akatoa maelekezo.
Binti anapaswa kuwa shuleni, binti ni mjamzito, hatua hazijachukuliwa kwa mtu aliyempa ujauzito. Wazazi wanasema wameshakuja kutoa taarifa. Sasa inaonekana serikali haifanyi kazi yake kama inavyostahili. Sasa mimi ninapong'oa mguu hapa, taarifa ninazozifikisha kule, huyo muhusika, taarifa ninayoitegemea ni muhusika amekamatwa na amewekwa, amepelekwa kwenye mbele ya sheria.
Wilaya ya Ukerewe inatajwa kuwa miongoni mwa wilaya zenye changamoto kubwa ya mimba za utotoni, ambapo katika kipindi cha miaka 2 iliyopita watoto 205 walioacha shule, asilimia 60 ni kutokana na mimba za utotoni. Reginald Ndesika, TBC, Ukerewe.
Kutoka